Radi ya mvua inaweza kukupa chochote unachoomba. Radi ya mvua pamoja na maji ya mvua yanaweza kukupa chochote unachotaka. Naitwa Tabibu Lois. Ninaamini katika nguvu za asili, ninaamini katika nguvu za ulimwengu, ninaamini katika energy iliyoko ndani yangu, ninaamini kuwa akili yangu imeungana na ulimwengu. Ninaamini kuwa tumbo langu limeungana na ardhi. Ninaamini katika kila kitu cha asili ambacho kimeumbwa na Mwenyezi Mungu. Na katika siku ya leo nitafundisha jinsi ya kutumia radi ya mvua kukupa chochote unachotaka. Radi ni kitu cha hatari sana. Radi ni kali kuliko hata umeme. Lakini ni kitu ambacho kinaweza kukupa chochote unachotaka. Radi ni mfalme wa mbingu, mfalme wa mvua. Mfalme wa mvua. Jinsi ya kuomba chochote unachotaka kwa kutumia radi, upepo mkali wenye mvua na radi, ngurumo. Nadhani mnasikia mara nyingi madhara ya radi. Unachotakiwa kufanya ili radi isikudhuru na dua zako zipokelewe vizuri, subiria wakati mvua inanyesha, mvua kubwa kali. Kaa sehemu ambayo huwezi kuonekana na watu, lakini hakikisha kunakuwa na kiti na unakuwa umevua nguo zote, yaani umebaki kama ulivyozaliwa. Kwa hiyo ni vizuri ukafanya dua hizi usiku, muda ambao watu hawawezi kukuona. Unasubiria mvua ikiwa inanyesha, halafu weka kiti. Ukishaweka kiti, kaa juu ya kiti, hakikisha miguu yako isiguse chini. Kawaida radi inapopiga huwa inapiga ardhi kwanza, ule umeme unapelekwa ardhini, halafu ndio baadaye unasafiri kwa njia ya maji unakukuta ulipo. Hakikisha usikae karibu na mti, na hakikisha uwe umevaa cheni ya dhahabu, cheni ya dhahabu kama hii. Ukikosa cheni ya dhahabu, labda huna uwezo wa kununua dhahabu, nenda kwa Masai, nunua zile shaba nyekundu. Kuna shaba fulani nyekundu Wamasai huwa wanapenda kuzivaa mikononi, au wazungu wakija wanachukua kwa Wamasai. Zinauzwa shilingi 2000 tu, hazina gharama. Zile shaba inakuwa ni kama cheni ya kuvaa mkononi, lakini ni nyekundu, shaba. Na kuna wengine wanaagizwa na waganga wa kienyeji akanunue shaba avae kwa ajili ya kinga na kitu kama hicho. Mara nyingi watu wanaovaa shaba hawapigwi na radi, au watu wanaovaa dhahabu hawapigwi na radi. Na hata mtu aliyeweka shaba katika nyumba yake, kwa mfano unapofanya wiring ya umeme, wale mafundi wa umeme kuna shaba fulani, ni kama chuma fulani kirefu, wao wanachimbia chini ya ardhi. Maana yake ni kwamba nyumba isipigwe radi, ama radi ikija isipige familia, isipige mifugo pale. Mara nyingi ukichunguza nyumba nyingi ambazo hazina shaba ndio zinazopigwa na radi. Unakuta pale hakukuwa na ulinzi, kwa sababu radi inavyopiga chini shaba inaidaka. Kwa hiyo uwe na cheni ya shaba. Shaba zinauzwa kwa Wamasai, zinauzwa shilingi 2000 mpaka 5000. Au uwe na cheni ya dhahabu. Kaa kwenye kiti katikati ya mvua kubwa inayonyesha. Hakikisha iwe mvua yenye radi. Na unapokaa kwenye kiti miguu yako isiguse chini. Yaani usiguse maji. Kwa hiyo unaweza ukaweka chini kitu chochote, yaani za tofali, ama ukajikunja miguu yako. Ukakaa juu ya kiti. Halafu kila radi ikipiga, soma dua, sema shida yako yoyote. Mwenyezi Mungu uliyeumba mfalme wa mvua huyu, naomba hiki na hiki na hiki na hiki na hiki. Mungu uliyeumba mvua hizi, naomba hiki na hiki na hiki na hiki. Sali, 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 angalau isipungue dakika 30. Na kuhakikishia, subiria muujiza wako ndani ya siku 7. Utaona matokeo mazuri sana. Kumbuka radi ni moto, ni umeme. Kwa hiyo hakikisha uwe na kitu chochote chekundu kwenye mwili wako, aidha shaba ile nyekundu ambayo inauzwa kwa Wamasai. Wamasai wanazo nyingi sana. Ama uwe na cheni ya dhahabu, iwe ni dhahabu kabisa original, isiwe feki. Kwa hiyo la pili, miguu yako isiguse maji chini. Lakini kama umevaa shaba, hata kama ikigusa maji hakuna tatizo, lakini jitahidi chini kuwa na chochote umeweka miguu ama ukunje miguu. Kwa hiyo radi ina uwezo wa kukupa chochote unachotaka. Hakikisha usikae karibu na mti, uwe na kitu chochote cha dhahabu au shaba katika mwili wako, mkononi au shingoni.
Na faida nyingine ya shaba na dhahabu, zinaondoa ile mikosi mikosi, mtu amekutumia uchawi wa moto, mtu amekutumia uchawi wa radi, chochote. Kama una shaba katika mwili wako au dhahabu haiwezi kufanya chochote kabisa. Radi, iwe radi yoyote, iwe ya kichawi, iwe ya mvua, iwe ya radi yoyote, shaba weka hata katika nyumba yako. Umefanya wiring ya umeme, hakikisha chini wanachimbia kile chuma chekundu cha shaba. Hautakuja kuona nyumba yako ikipigwa radi ama ikipata madhara yoyote ya radi. Naitwa Tabibu Lois, ninaamini katika nguvu za ulimwengu, ninaamini katika nguvu za asili na ninaamini nishati energy iliyoko ndani yangu. Kuna mstari mmoja katika Biblia, Mathayo sura ya 17 mstari wa 20. Mjapokuwa na imani ndogo kama punje ya haradali, utawaambia mlima huu ng'oka uhamie huku. Utaambia jaribu hili toka uhamie huku. Maanake ni kwamba ukiwa na imani kwa Mwenyezi Mungu, ukiwa na imani katika universe, ukiwa na imani katika yani energy iliyoko ndani yako, usikae kimya. Mungu alituumba kwa neno. Tamka maneno, amrisha vitu vitokee, tena uvipangie na siku. Tamka maneno. Lakini mara nyingi ukitaka vitu vitokee haraka, amka saa 9, amka saa 6 usiku, au tamka mara kwa mara, asubuhi, mchana, jioni, asubuhi, mchana, jioni, asubuhi, mchana, jioni, kulingana na energy iliyoko ndani yako. Na mara nyingi unapofanya dua, fanya angalau kwa muda wa chini kabisa ni dakika 30. Kuna mstari mmoja katika Biblia, Yesu alienda mlimani kusali, wanafunzi wake wale mitume 12 wakalala. Akawaambia, mlishindwa kukesha na mimi japo kwa lisali moja? Dua yoyote inataka ufanye kwa at least sana muda wa chini saa nzima. Huwezi kabisa dakika 30. Ukishindwa kabisa basi tamka mara kwa mara, tamka mara kwa mara, tamka mara kwa mara, baadaye kile kitu kitaumbika na baadaye kitadhihirika na kuwa halisi kabisa. Na ninaamini katika energy iliyoko ndani yangu na nafanya pia dua za novena. Dua za novena ni msaada wakati wa shida, ni msaada wakati wa magonjwa, ni msaada wakati wa mateso. Na huwa ninasoma dua za novena kwa muda kuanzia masaa 24 mpaka siku 9. Lakini mara nyingi hii dua ya siku 9 hii inakuwa ni tatizo kubwa, na huwa tunaisoma bila kula chochote. Tunamwomba Mwenyezi Mungu, tunamlilia. Na licha dua za novena na vitu kama hivi, ninatibu magonjwa mbalimbali. Natibu vidonda vya tumbo kwa muda wa wiki 2, natibu uvimbe wa kizazi wenye ukubwa wa sentimita 7 kwa muda wa wiki 4, mwezi mmoja. Ninazo dawa za UTI, PID sugu, kaswende natumia kwa muda wa wiki 1 mpaka 2. Tunazo dawa za kushusha pressure kwa mtu ambaye pressure iko juu sana, pressure imeleta madhara, hauoni vizuri, unakuwa kama umechanganyikiwa, mwili unaishiwa nguvu, moyo umepanuka, mwisho wa siku unapigwa stroke kiharusi. Unatumia dozi yetu siku 30, pressure inashuka, inakaa normal. Na kumbuka tunatumia tiba mbadala, home remedies, tiba lishe, tiba mbalimbali, lakini katika mtindo wa vyakula vyakula hivyo. Na kwa wewe mwenye pressure ambaye inakusumbua sana, unapoanza dozi yetu pima kila wiki. Kama una kipimo nyumbani, jipime mwenyewe nyumbani mara kwa mara. Na tunazo dawa za kushusha sukari, sukari ambayo iko juu sana. Tunazo dawa za macho, tunazo dawa za meno, dawa za pumu, dawa za mafua sugu, dawa za mifupa, magoti, mgongo na magonjwa sugu mbalimbali ambayo sitayataja, maana kipindi changu mara nyingi wanatumia dakika 7 mpaka dakika 10 mwisho. Anapatikana mkoani Mwanza, na kwa wale ambao uko mikoa mbalimbali unaweza ukatupigia tu kuwasiliana na sisi kwa nambari ya simu ya 0622 074 085. Na kwa wale ambao uko nje ya nchi ya Tanzania, anzia na code namba ya kujumlisha 255 0, kujumlisha 255 622 074 085. Karibu sana, naitwa Tabibu Lois.